Watu takriban 9 walifariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa siku ya Jumatano nchini Korea Kusini baada ya basi waliokuwa wakisafiria kuangukiwa na vifusi vya jengo lililokuwa likibomolewa katika mji wa Gwangju kusini magharibi mwa nchi hiyo. Waokoaji waliokoa watu takriban 17, haswa wale ambao walikuwa kwenye basi ambalo lilikuwa limefukiwa na vifusi, lakini bado wanatafuta watu wengine pia ambao walikuwa wakitembea karibu na eneo hilo na wafanyakazi wa ujenzi. Watu waliojeruhiwa walikimbizwa hospitalini kupata matibabu. Polisi na mamlaka ya kuzima moto wanachunguza chanzo cha tukio hilo. Kwenye taarifa nyingine kutokea Afrika Kusini, Rais wa Afrika Kusini ahimiza nchi za Afrika kushikamana katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema Afrika inahitaji kuwa na kauli moja itakayosisitiza kuwa inaunga mkono utekelezaji kamili wa makubaliano ya Paris ya Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Ramaphosa amesema hayo wakati alipokuwa akihutubia kamati ya viongozi wa nchi za serikali za Afrika juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Rais Ramaphosa pia amebainisha kuwa Afrika ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mabadiliko hayo, na mara kwa mara majanga ya asili yanahusiana na ongezeko la joto duniani yanapotokea. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili, lakini pia usisahau kutembelea kwenye YouTube chaneli ya G24 Swahili kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali ya dunia, na usisahau kusubscribe.